News, Nairobi.
Huku wanafunzi wakijiandaa kurejea shuleni shule zitakapofunguliwa juma lijalo, michezo ya kombe la kijiji imeandaliwa Samburu ili kuongeza ufadhili wa masomo na taulo za kujistiri kwa wasichana wanaokatisha masomo, ikiwa ni changamoto kubwa na watoto wengine wanaotoka shuleni. Mwanzilishi wa kombe hilo Mboki Lesuper alisema kuwa kombe hilo limefanikiwa na ajenda kuu ilikuwa kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wanne ambao watafuzu katika fainali.
Kijiji Cup, its main agenda for this year was on the pad bank, but we are also continuing with the scholarship fund whereby we sponsor 4 kids for the kids who will qualify to the semi-finals. So we are hopeful that today, after today, that we'll be able to get more support from the various stakeholders who've supported us.
Now we have a Kijiji Pad Bank that we launched, and it's going on well. Thank you to the well-wishers who are coming through to support this noble cause. And as we finalize on the finals today, we look forward to keeping this initiative going.
We are also on front line of trying to help our country and also our county to be a green, clean and healthy for betterment and for betterment of the community and everybody. So we are there, and as Kijiji Cup, we are also trying to mentor our young kids, more so the street children, to come with the green economy, the reusing and recycling technology, whereby they are reusing the used waste so that to bring income to their lives.
Kutoka kule Samburu sina la ziada ila kutia kikomo taarifa hizi za KTN.